Basi siku ya leo kuna somo ambalo nilipanga kufundisha. Kuna somo ambalo nilipanga kufundisha, lakini pia yako uko ujumbe au yako maono ambayo nimeweza kuyaona usiku huu wa kuamkia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Leo naomba nifundishe somo linasema kanuni za kumtegemea Mungu. Kanuni za kumtegemea Mungu. Unapomtegemea Mungu katika maisha yako, zipo kanuni. Zipo kanuni. Unapomtegemea Mungu katika ndoa yako, zipo kanuni za kumtegemea Mungu katika ndoa. Zipo kanuni za kumtegemea Mungu katika uchumi. Zipo kanuni za kumtegemea Mungu katika afya. Katika kila eneo ambalo umepanga Mungu akusaidie, basi kuna kanuni ambazo unapaswa kuzifuata au tunapaswa kuzifuata. Hata mimi mwenyewe katika utumishi wangu, ili Mungu aweze kuonekana katika utumishi wangu, kuna kanuni ambazo ni lazima nizifuate. Kanuni hizo nisipozifuata, Mungu hawezi kuonekana kwenye maisha yangu. Nasema zipo kanuni za kumtegemea Mungu, au somo nasema kanuni za kumtegemea Mungu. Mungu hategemewi hivi hivi, anategemewa Mungu kwa kanuni. Kasema kwamba unapomtegemea Mungu katika ndoa, maana yake ni wewe unapaswa kuzifuata kanuni za Mungu katika ndoa. Labda ni kijana wa kike kwa wa kiume anafikiria kuoa au anafikiria kuolewa, kuna kanuni za Mungu kwa ajili ya kuoa pamoja na kuolewa. Katika pia malezi ya watoto, sisi ambao tuna watoto kule nyumbani, ili hawa watoto waweze kubarikiwa na Mungu, waweze kuwa na maisha ya baraka, zipo kanuni ya kuwalea hawa watoto, kanuni za kimungu. Maana yake tusipofuata hizo kanuni hatuwezi kuziona zile baraka za Mungu. Hata pia watumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, unahitaji kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha unazifuata zile kanuni ambazo Mungu ameziweka. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, Mungu hakai duniani. Makao makuu ya Mungu hayako duniani. Makao makuu ya Mungu yako mbinguni. Lakini ufalme wa Mungu unashuka hapa duniani. Na ndiyo maana Yesu alipokuja hapa duniani akasema kwamba amekuja kuleta ufalme wa mbinguni hapa duniani. Akawaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo Mungu anatarajia sisi tuishi hapa duniani kama mbinguni. Yaani tunapoishi hapa duniani pamoja na familia zetu, pamoja na watoto, pamoja na kila kitu ambacho tunacho hapa duniani, Mungu anatarajia kabisa tuishi kama mbinguni. Ndiyo maana Yesu akasema kwamba ufalme wa mbinguni umewakaribieni. Haleluya. Lakini dunia hii hii kuna watu wanaishi kama kuzimu. Yaani wako duniani lakini kuzimu wanaishi nayo pale nyumbani kwao, pale kwake, au kwenye kampuni au kwenye shirika. Muda mwingine pia hata kwenye makanisa. Kuna baadhi ya makanisa mengine ambayo wamekosea kanuni za Mungu, kuzimu ikaingia kanisani. Kanisa lina vurugu, kanisa lina shida, kanisa lina majungu, kanisa mapambano, sijui mahakamani, nini vitu kibao. Wamekosea wapi? Kanuni za kumtegemea Mungu katika kanisa. Kwa hiyo na sisi pia ni hivyo hivyo. Tukitaka kufanikiwa kuwa na maisha ya baraka hapa duniani, kuishi kama mbinguni tukiwa duniani, jambo la kwanza la kuzingatia ni nini? Kanuni za Mungu alizoziweka. Haleluya.
Amen.
Jamani, mimi naongea ukweli hapa. Kuna watu kwenye dunia wanaishi maisha ya mateso mno sana. Na kuna wengine pia wanaingia kwenye mateso leo, wengine mwakani wataingia. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna watu wengine ambao pia tunaona kabisa hawa wanakwenda kuingia kwenye mateso, wanakwenda kuingia kuzimu wakiwa duniani. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu tuko mahali hapa tunasema kwamba fulani wewe njia hii acha. Kwa nini? Tunajua fika huyu mtu hapa duniani ataishi kama kuzimu. Tunampiga mtu kelele kwa sababu gani? Tunajua fika huyu mtu ataishi kwenye ndoa yake kama kuzimu, ataishi na familia yake kama kuzimu, ataishi katika uchumi kama kuzimu. Ndio maana watumishi wa Mungu kazi yao ya kwanza wanakuita, Njoo, njoo huku. Kwa nini? Ni ili uishi maisha kama mbinguni. Wale ambao huwa mnanifuatilia katika kule YouTube, pia nimezungumza kuhusu habari ya kanuni ya kwanza ambayo Mungu huwa anaitumia kukubariki. Kanuni ya kwanza ya Mungu akubariki katika familia, katika ndoa, katika uchumi, katika utumishi, kushinda kesi mahakamani, kwenye kila eneo, kwenye kuinuliwa cheo, kila eneo. Kanuni ya kwanza ni ya mwanadamu kumsikiliza Mungu.
Yes.
Mungu hawezi kukubariki katika eneo lolote kama haumsikilizi. Mungu anapozungumza kuhusu habari ya ndoa yako, ni ili Mungu akubariki katika hiyo ndoa. Kwa hiyo ili wewe ufanikiwe, ni kanuni, ni principle. Lazima umsikilize Mungu kuhusu habari ya ndoa. Kuhusu habari ya kubarikiwa kwako katika uchumi, katika afya, ni wewe kumsikiliza Mungu anasema nini kuhusu habari ya afya. Mungu anasema nini kuhusu habari ya uchumi? Mungu anasema nini kuhusu habari ya familia? Mungu anaongea nini kuhusu habari ya kushinda kesi mahakamani mfano. Kwa hiyo ile sauti ya Mungu ambayo huwa inakuja inakuelekeza, ile ukiifuata pale ndio kuna baraka zako. Watu wengi ambao leo hii hawapigi hatua, wanaishi maisha ya laana kwa sababu hawaisikii sauti ya nani? Ya Mungu, au wanaipuuza. Haleluya.
Amen.
Narudia tena, kuna mpaka watumishi wa Mungu kabisa, wachungaji, mitume, manabii wanaishi maisha ya laana. Shida ni nini? Hawafuati sauti ya Mungu inaposema. Haleluya. Sasa hebu tuangalie Mungu anaongea na watu kwa namna gani. Naomba tusome kitabu kile cha Hesabu. Hesabu 12. Naomba nisome kuanzia mstari ngoja tu nianzie mstari wa kwanza, nisome haraka haraka, unisikilize tu vizuri. Hesabu 12 mstari wa kwanza nitasoma hadi mstari ule wa 8. Nitasoma haraka haraka. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuambia, tokeni nje enyi ninyi watatu, muende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale malangoni pa hema, akamwita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wao wawili. Kisha akawaambia, sikiliza, sikilizeni basi maneno yangu, akiwemo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Haleluya.
Amen.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo langu Bwana, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kwa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Angalia hawa, huyu ni Miriamu pamoja na Aroni au Haruni. Hawa ni ndugu wawili, ni mtu na dada yake. Mungu aliwainua kuwa manabii, lakini unabii wao ulikuwa ni kwa ajili ya Musa. Yaani ni manabii wa Musa, sio wa Mungu, ni manabii wa Musa. Na Musa ni nabii wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anawaambia hivi kwamba mimi Mungu nikitaka kuongea na mtu yoyote, kama kuna nabii nitaongea naye. Alafu huyo nabii nitaongea naye kwa namna gani? Nitaongea naye kwa njia ya ufunuo, nitajifunua kwake kwa njia ya maono, lakini pia kwa njia ya ndoto. Lakini kwa Musa nitaongea naye mdomo kwa mdomo hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika Agano la Kale Mungu alikuwa akitaka kuongea na mji lazima mtumie nabii. Nabii anaitwa muonaji.
Kwa hiyo mtu akiwa na shida kwenye ndoa yake miaka ile ilikuwa hawezi kwenda mwenyewe mbele za Mungu, inabidi amfuate nabii, amwambie nabii, ndoa yangu ina shida. Nabii amwambie shida yako ni kwa sababu ya 1, 2, 3 kipindi kile. Lakini kwenye Agano Jipya Yesu alipokuja, badala ya nabii akaweka karama ya kinabii, lakini pia wito wa kinabii. Kwa hiyo katika enzi hizi au zama hizi za kwetu hapa, manabii wapo, kwa sababu pia Mungu aliwafanya manabii, lakini pia ameweka karama ya kinabii. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongea na sisi hapa atatumia nini? Unabii. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ilikuwa ili azungumze na watu, ilikuwa anamtumia nabii, lakini zama hizi sasa ikawekwa na karama ya kinabii. Kwa hiyo katika eneo panaweza pasiwe na nabii, lakini yule mwenye karama ya kinabii Mungu atamtumia kuongea na watu. Narudia tena. Bwana asifiwe sana. Watu wengi tumedanganywa kwamba Mungu anaweza akaongea na kila mtu. Hata mimi pia nilikuwa nikiamini hivyo kwamba Mungu anaongea na kila mtu, lakini jibu ni hapana. Mungu anaongea na yule mwenye karama ya kinabii au nabii. Kwa kama mimi hapa nilipo, mimi ni mwalimu, lakini ndani yangu kama karama ya kinabii ipo, ujue Mungu atasema nami kuhusu habari ya watu. Haleluya. Watu wengine wote ni Roho Mtakatifu tu ataongea na wewe au malaika atakuja atakuongoza. Lakini kuhusu habari ya Mungu mwenyewe kuongea na jamii, kuongea na taifa, kuongea na kanisa, Mungu atamtumia yule mwenye karama. Kwenye Wakorintho wa kwanza 12 asema pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yeye yule. Pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yeye yule. Pana tofauti ya kazi, lakini Mungu ni yeye yule. Kwa hiyo kuna Roho anatoa karama, alafu kuna Bwana anatoa huduma, alafu kuna Mungu mwenyewe, yeye ndo anatoa kazi. Unabii ni kazi ambayo Mungu ndio anatoa mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa mafanikio na baraka za maisha yetu yanatokana na profeti na unabii ambao umetolewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini nimesema haya? Kuna maono ambayo Mungu ameniambia sasa, na nitawaambia leo ambacho Mungu ameniambia usiku wa kuamkia leo. Lakini pia kwenye hii hesabu anasema kwamba Mungu anaongea kwa njia ya maono, ndoto na mdomo waziwazi na mafumbo, kwa njia hizo nne. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuletea ndoto ya kinabii, lakini hiyo ndoto ili ithibitishwe inathibitishwa na nini? Na maono. Kwa mfano usiku mimi nikalala nikaoteshwa ndoto ambayo inahusu watu. Maana ndoto ambayo inahusu watu tunasema hiyo ndio ndoto ya kinabii. Yaani ndoto ambayo haikuhusu wewe mwenyewe, inahusu watu, ni tunaita ndoto ya kinabii, lakini hiyo ndoto inathibitishwa na ufunuo. Ufunuo unakuja wenyewe. Ufunuo sio mpaka ulale. Haleluya, unakuja wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mwezi ule wa mwaka jana, kuanzia mwezi ule wa 10, kuna mambo ambayo nilikuwa nikiyaona au nimekuwa nikifunuliwa live kabisa, unayaona kabisa jinsi yanavyoendelea mwaka jana mwezi wa 10. Na kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kanuni za kinabii ni kwamba unapoona jambo kabla hujalisema lazima lipate uthibitisho. Ndio maana wale ambao Mungu alishaongea na nyinyi kwa kupitia watumishi wa Mungu, akija kuambia kitu hivi, wewe tu unathibitisha, lakini kweli ni sehemu fulani, sehemu fulani. Au labda ukawa umeota ndoto yako alafu haujui kutafsiri, ukampata mtumishi wa Mungu ukamuelezea, alafu mtumishi akatafsiri, utaona ina connect, inaunganisha na kitu fulani kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa hizo ndio tunasema kama ndoto ya nini? Ya kinabii. Sasa kipindi kile kuanzia mwezi wa 9 hivi mwaka jana, kuna mambo ambayo nilikuwa nikiangalia hivi napata ufunuo fulani hivi. Lakini kama jinsi ilivyo kawaida ya Biblia, ukija ufunuo utakiwa kuusema kwanza mpaka uthibitike. Kwa hiyo katokea mara ya kwanza wa 10, nafikiri pia Desemba ilitokea, alafu pia na mwezi wa kwanza. Lakini sasa Alhamisi ile pia sasa ndio ikaja kwa njia ya ndoto. Na pia usiku kwa mkia leo na yenyewe pia ni hivyo hivyo.
Na mimi mwenyewe pia nikawa nimeonywa kwamba jambo hili usipolifanya na wewe mwenyewe utafanyaje? Utaenda. Haleluya.
Amen.
Siku ile ya Alhamisi usiku wa ile siku ya Alhamisi nikawa nimeona kuna dada mmoja, nikamwona, na huyo dada ni kwamba alikuwa na shida na Mungu akawa amemsaidia, Mungu akawa amemfungua katika huduma hii ya Kristo. Mungu akawa amemfungua huyo dada. Alafu kukawa kuna maagizo ambayo amepewa, na agizo mojawapo ambalo lilikuwa limetoka ilikuwa ni ile la sehemu ya 10. Kwa hiyo nikaona yule dada akawa amefanikiwa katika uchumi, na akawa nikaona akapata shilingi 10,000, yani amepata shilingi 10,000. Na tunajua sehemu ya 10 ya 10 ni shilingi ngapi? Ni shilingi 1,000. Shilingi 1,000, sio buku. Haleluya. Ni shilingi 1,000. Sasa nikaona yule dada kwamba anapuuza, akatoa 500, badala atoe shilingi 1,000 akatoa 500, alafu hii hamna kitu hii. Mambo ya fungu ya 10 haya hamna kitu. Akawa anapuuza fulani hivi. Alafu akashika ile sehemu ya 10 ambayo ni shilingi 500 badala ya 1,000, ni nusu kabisa. Akawa kama anakuja kutoa. Na alikuwa anatoa, nikaona alikuwa anatoa maeneo ya kama nyumbani kwangu hivi pale napoishi, lakini nje. Akawa anakuja na ananipa. Kwa hiyo nikaangalia pale, baada ya pale nikaona tena dada anaongea kwenye simu. Kwenye maono hapo. Anasema sasa mambo kwanza haya hakuna. Mungu huwaga anafunguaga tu. Mungu haangalii kanuni. Yaani anazungumza hivyo. Naona anaongea kwenye simu, kwenye hiyo ndoto sasa anaongea vile. Basi baada ya pale nikashtuka. Sasa angalia, ukitafsiri hii ndoto, tafsiri ya ndoto unapoona mdada au mwanamke kwenye Biblia ni nani? Mwanamke kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Mwanzo pale, nafikiri Mwanzo 3, Mwanzo 2, kisha Mungu akamfanyia Adamu nani? Msaidizi. Kwa hiyo mwanamke kwa Biblia, yani nyinyi mama wote hapa, nikiwaingiza kwenye Biblia, nyinyi mnahesabika kuwa nini? Ni wasaidizi. Haleluya. Lakini pia kwenye ile Yohana 14 anasema kisha kwamba Yesu atamwacha yule Roho ambaye ni msaidizi wa kweli. Kwa hiyo pia tafsiri nyingine ya kina mama au ya mwanamke au ya binti ni nani? Ni roho, spiriti. Tafsiri nyingine ambayo ipo kwenye Ufunuo wa Yohana ambayo inahusu akina mama au kwa mwanamke ni huduma au kanisa. Ukisikia mwanamke kwenye Biblia ni kanisa. Sasa inategemea ni kwenye engo ipi. Kwa hiyo sasa kwenye ndoto hii ukitafsiri hapa, ile ni roho. Sio kwamba ni yule dada kweli. Ila ni roho ya upuuzaji. Tafsiri ya mwanaume katika Biblia kwenye ile Efeso 5:22 pale anasema enyi wake watini waume zenu, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia kama jinsi Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Kwa hiyo tafsiri ya mwanaume kibiblia, yani mimi sasa hivi hapo nichukue uniingize kwenye Biblia hapa, natoka kama kiongozi au kama mkuu. Hata Mungu mwenyewe anawakilishwa na ajenda ya kiume. Haleluya. Kwa hiyo tafsiri ya mwanaume kibibilia ni utawala au ni uongozi au ni ukuu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ile maono ukimtafsiri yule dada pale, sio yeye kweli, ila ni roho ambayo ipo katika huduma ya Kristo, ambayo ni roho ya upuuzaji. Watu wa huduma ya Kristo tuna roho ya upuuzaji. Ndio maana nikamwambia hivi, kuna baadhi ya ufunuo ambao Mungu akikupa, kama ufunuo ni unabii, usiutoe kwanza mpaka upate nini? Uthibitisho. Nilianza kuona kuanzia mwezi wa 10 wa 9 mwaka jana, hiyo roho ya upuuzaji. Lakini usiku wa Alhamisi nikaona kwamba huyo dada ana upuuzaji. Sasa yule dada maana yake nini? Ni roho ambayo ipo katika huduma ya Kristo hapa Arusha, yani na mikoani huko. Kuna karoho ka upuuzaji. Mtu anaambiwa fanya moja, sasa hamna shida hii sawa tu. Wakati kumbe ile ndio ukombozi wa nini? Wa huyu mtu. Kumbe pale ndio baraka zake ziko hapo. Kumbe pale ndio kuinuka kupo pale. Roho ya upuuzaji. Hiyo ni siku ile ya Alhamisi nikaona kwamba kuna roho ya upuuzaji, na niwaambie usiku wa kuamkia leo sasa, wa kuamkia leo Sasa nikaota tena vile vile kwa njia ya ndoto. Niko maeneo ya hapa hapa nyumbani, lakini ni ndani kwa mzee hapo. Nikaona mama huyu amekaa kwenye kiti kile cha kijani hicho, amekaa hivi, alafu kuna kiti kingine hivi kimoja kimekaa pale hivi, alafu nikamwona mtoto wangu yule Patrico akawa amepanda kwenye kile kiti, lakini kile kiti ni kibovu, mguu mmoja ni mbovu. Kuna kitu kimoja hapa ambacho huwa kinatelezaga hivi, na huwa mguu mmoja huwa unateleza, yaani mtu mzito akikaa pale huwa kinateleza. Nafikiri kipo hapo. Kwa hiyo nikaona mwanangu yule Patrico amepanda kwenye kile kiti, na kile kiti nakijua kabisa kwamba kiti hiki huwa nini, ni kibovu. Lakini mimi mwenyewe nikasema hakuna tatizo, bibi yake yuko pale. Haleluya. Basi nikaangalia, nikasema anyway, acha tu niache. Baada ya pale kuacha, nikaona mama, baada ya pale nikaona mama akawa ametoka kama amekuja huku nje hivi. Alafu yule mtoto akapiga mzinga wenyewe chini. Puh! Kabisa chini. Nikashika kichwa. Nikaanza kuita mwanangu, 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 mwanangu. Kuja kuangalia mtoto tayari amekuwa ni mlemavu. Taya hizi zote hizi zimeng'oka. Yaani taya hii sio meno. Yaani na taya yani nini? Fizi.
Kavunjika tai.
Ya sio taya, fizi hizi zimefanyaje? Zimetoka. Kwamba hawezi tena kuwa na meno. Lakini pia nikaona ana maumivu mengi, kaumia. Kaumia sana. Alafu maumivu yale ni ya kudumu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia, ukitafsiri hii ndoto unaweza ukasema ni kweli mwanangu Patrico. Hapana. Kwa nini? Tafsiri ya hii ndoto kwamba nina mtoto wa kiume. Nimwambia tafsiri ya mwanaume nini? Ni utawala au uongozi. Maana yake ni nini? Ni ukisema mtoto maana yake ni huduma, ni huduma ambayo ina uongozi niliyoweka. Unanielewa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa lugha rahisi maana yake ni watoto wa huduma ya Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Nyinyi wote mnakuwa ni mtoto. Unanielewa? Nakuwa mtoto kwenye ulimwengu wa roho. Okay, kabisa natakana hapa katika mwili mama na, okay, na mama, si ndio? Na baba na wazazi, si ndio? Lakini kwenye ulimwengu wa roho mimi nakuwa kwenye nafasi ya mzazi wa kiroho. Haleluya. Ndio maana Abrahamu alikuwa ni baba wa nani? Baba nini? Wa imani. Abrahamu anaambiwa yeye atakuwa ni baba wa mataifa, lakini alikuwa ana mtoto mmoja anaitwa Isaka. Lakini leo hii mpaka mimi hapa naona naongea hapa ni mtoto wa nani? Wa Abrahamu. Si ndio? Katika ulimwengu wa roho. Sasa yule mtoto pale maana yake ni nini? Maana yake nini? Ni mtoto, ni watoto wa huduma ya Kristo kulingana na ule upuuzaji ambao nimeona, kitakachofuata ni nini? Anguko. Tafsiri ya kiti, kiti maana yake ni nini? Ni nafasi. Kwa hiyo ule upuuzaji utawaweka watu kwenye nafasi ya kuanguka. Alafu hilo anguko litasababisha ulemavu wa mtu wa kudumu. Sasa mimi mmoja pale niliangalia hivi nikapuuza. Nikapuuza, anyway, hamna shida. Tafsiri ya mama ambaye alikuwa amekaa pale amezuia kile kiti, maana ni roho wa Mungu, roho wa malezi, roho wa Mungu ambaye amekaa pale kwa neema. Kwa hiyo kuna neema ambayo iliwafunika watu wakiwa wanapuuza mambo. Fanya moja mbili hafanyi na mambo yanakwenda kama kawaida. Kwa nini? Neema ya Mungu ilikuwa imefunika watu. Labda mtu anaambiwa labda usinywe pombe, alafu anakunywa, neema ya Mungu imefanyaje? Imemfunika. Labda wewe anaambiwa usivute sigara, anavuta. Neema ya Mungu imemfunika, hawezi kuzurika. Labda anaambiwa toa sehemu ya 10, alafu atoi. Neema ya Mungu inafanyaje? Inamfunika. Labda mtu amepewa maelekezo, labda na mama, labda ameona labda kuna hali fulani ya kuharibika, ukaambiwa ili usiharibikiwe fanya kitu fulani, na mtu akufanya. Neema ya Mungu aje? Imefunika. Mungu ananiambia kipindi cha neema kimekwisha. Wakati ule wa neema umefanyaje? Umeisha. Kuna watu mlikuwa mna neema. Okay. Kuna watu walikuwa wana neema ya miezi mitatu.
Kuna mmoja namjua kabisa, namfahamu, ana neema yake sasa hivi, huu ni mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu. Sasa kipindi hiki cha neema kimeisha. Sasa ambacho kinafuata ni kila mtu sasa akae kwenye nini? Akae kwenye utaratibu wa Mungu. Kitakachofuata, naongea hapa sababu ni kitu ambacho nimeona, hii si mara ya tatu. Nimeanza kuona kwa ufunuo, lakini pia imethibitishwa kwa kupitia ndoto. Hata leo hii hapa nikisema niongee kwa mtu mmoja mmoja, naweza nikakwambia na pia nikakuthibitishia, labda wewe unapuuza hiki, wewe unapuuzaga hapa, wewe unapuuza hiki. Haleluya. Hata sasa hivi niambiwe sasa hivi hapa, ingawa sifanyi kitu, niambiwe haya, nianze labda kwa mama hapa mfano. Haya, labda niulize, haya, hebu niambie mimi napuuza hapa. Nitamwambia wewe unapuuza ni hapa. Hapa na hiki. Wewe ukiambiwa hiki ufanyi, unafanya vingine, lakini neema ya Mungu ilikufunika. Sasa hivi ni mwisho. Neema anafanyaje? Anaondoka. Kinachofuata ni watu wamekalia lugha ya Tanga kutibovu. Kwamba kwa kuto kufuata zile principles za Mungu unajiweka kwenye nafasi mbaya ambako muda wowote, saa yoyote collapse. Muda wowote, saa yoyote, saa muda mwingine, okay, muda mwingine inawezekana labda unafanya kazi, sawa eh? Alafu mfano, alafu hautoi labda sehemu ya 10, alafu mambo yanazidi kwenda kama kawaida tu, utaona uko safe. Muda wowote kunatokea bonge la collision huko. Labda amekuja waziri mwingine anafuta kazi wote, na wewe ni mmoja wapo umeenda, alafu hairudi tena, unarudi kuwa fukara moja. Au mwingine ameambiwa bwana usinywe pombe, huu ni mfano, usinywe pombe, alafu anakunywa kwa siri. Kinachofuatia, kwa sababu neema ameshaondoka, muda wowote inaibuka mara figo imefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nitataka tuingie kwenye maombi sasa. Mungu akupe nguvu ya kusimama kwenye ile kanuni ya kumsikia. Wiki ijayo nitaongea kuhusu kanuni zingine, lakini ile kanuni ya wewe kumsikia Mungu kwa kupitia nabii zake, haleluya, kila mmoja uifuate. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu, kila mmoja ukikaa sawa sawa, maanake nafasi ya kwenye kile kiti kibovu utakaa. Yaani ukiwa haupuuzi mambo, maana yake kwenye kile kiti kibovu umeshajiondoa. Tukiwaambia leeni vizuri watoto wenu, mkiwalea vibaya watakuja kwa vibaka huku, watawatia vibiriti. Tukiwaambia watoto wenu kuweni waangalifu nao, msiwaachie tu ovyo ovyo hivi, yaani msikie, chunge watoto, mchunge, msikie. Kwa sababu gani? Anayekuambia kuna vitu ameona, muda mwingine kwa sababu ya ujamii hawezi kukwambia. Unaelewa? Nikiwaambia muda mwingine kaeni vizuri na waume zenu au na wake zenu, anayekwambia kuna vitu ameona, muda mwingine kwa sababu ya ujamii. Unajua kuna baadhi ya maneno mengine huwezi kuyatamka, yataleta nini? Vurugu, si ndio? Kwa hiyo anayekwambia kaa vizuri na mume wako anaelewa, anajua. Kuna mwanangu mmoja nimemwambia siku ya leo, nikamwambia kabisa, huyo mwanangu huyo anataka kuoa, anataka kuoa vibaya. Nimemwambia kabisa mwanamke aliyokuwa naye sie, lakini naona kama kuna roho ya ukaidi inamuingia, baadaye atateseka. Lakini nimemwambia kwamba huyu sie ni mara mia, hata ukae chini utafute mwingine usubirie. Why? Aliyekuwa naye ukimwangalia, Mungu anakufunulia kwamba hii hapa hamna kitu hapa. Hii kuzimu hii sio mbingu. Lakini pia hata ulimwengu wa roho kabisa Mungu ananiambia kabisa, hii jeneza hili. Lakini naona katika ulimwengu wa roho ukiangalia kuna maazimio ambayo sio yeye ameazimia. Lakini huyu mtu namwambia leo hii kwa kupitia unabii wa Bwana kwamba mwambie huyu kijana makosa haya. Hataki kunisikia. Haleluya. Narudia tena, angalia watu wote ambao walikosea kuoa na kukosea kuolewa. Kuna mtu alishawaambia Hapa sipo. Wakawa wakaidi. Narudia, yaani kwa watu wote ambao wanamtegemea Mungu, waliokosea kuoa na kuolewa, chunguza. Waliambiwa na mtu sometime, labda ni baba yake au ni mama au ni mchungaji, alisema usiingie hapa, akaingia. Leo hii mateso, mateso, mateso. Kuna ndugu mmoja ambaye na yeye alifunga ndoa juzi hapa mwaka nafikiri 2017. Na yeye nilimwambia, akamwambia, sikiliza wewe, sikiliza. Huyu mwanaume sio huyu. Kwa asili yako, kwa nature yako ulivyo, huyu mwanaume sie. Unajua sasa nimezaa naye. Akamwambia, swala si kuzaa. Swala ni maisha. Mwanaume huyu sie, utaishi kuzimu hapa, utaishi kuzimu hapa duniani. Hakunisikia huyo binti. Leo hii anakula msoto wa kutosha. Lakini nilimwambia, Mungu aliniambia nimweleze kwamba huyu sie, sauti ya Mungu hakuisikia, akadharau. Leo anateseka. Bwana asifiwe sana. Neema ameondoka. Kwa hiyo kila agizo ambalo hapo tutaachilia, fuata. Ni kwa faida yako. Haleluya. Hivi unafikiri ukiteseka, mimi siteseki. Mimi nitakuonea huruma, nitashika kichwa tu, mwanangu, mwanangu, nitalia. Sababu ya kibinadamu ukimwona ndugu yako tena hasa kwa mtumishi wa Mungu, umuone mtoto wako kwenye huduma ya Kristo, utaumia. Ukaona anateseka, Mungu alimweka mahali fulani pazuri, ghafla yuko chini, utaumia. Lazima yani kuwe kuumia kupo. Lakini unafanyaje? Eti unafanyaje? Huna la kufanya. Lakini mtu huku mwanzo ulimwambia kwamba kaa hivi, mtu anakuwa mjuaji wakati hajui. Yaani jamani, mimi naye sema hapa najua, sijaanza huduma jana. Mimi nimepata wito mwaka 2009. Huo wito ulikuja kwa njia ya mama hapa. Mama aliniambiaga huyu, akaniambia mwanangu sikiliza. Mungu ananiambia usiende Dar. Huyu hapa. Mwanangu usiende Dar. Mimi nikaangalia changamoto za nyumbani, kila siku mimi na mama tunagombana. Naondoka hapa. Siwezi kaa hapa nyumbani. Lakini Mungu alimwambia kwamba mwambie udogo asiende kule. Nikakaidi nikaenda. Nibakia hivi tena uhai. Mama huyu hapa mwenyewe atawaambieni. Niliporudi maisha yamenyoka. Jamani, naongea tu kweli, yaani natoa hizi shuhuda ili muelewe. Si kwamba sikuwa na fedha. Wanajua hawa wazee. Ishu ya milioni 1, 2, 3 bila ngapi ilikuwa si shida. Lakini una hela, huna amani. Ushaona ile kitu mtu una fedha. Yaani una hela, unaweza ukaishi maisha unayotaka, alafu amani huna, una msongo wa mawazo, frustration, una stress, yaani una mapresha, unaona pressure yote iko hewani. Ukipimwa vitu havionekani. Unaelewa? Kumbe mpaka nikampigia simu nani huyu anaitwa Dr. Eli. Yule kwenye Clouds FM ile, Clouds TV. Nikaongea naye akaniambia mwanangu ni hivi, sikia, rudi. Pona yako, rudi Arusha. Kaanze maisha upya, rudi. Dokta yule ambaye ni mtu wa falsafa yule. Dr. Eli. Mwaka 2013 huko. Niliporudi maisha yafanyaje? Yakaendelea. Kwa nini? Ule unabii ambao Mungu aliupitisha kwa mama niliukaidi. Lakini baadaye nikaona kuna kifo kinakuja. Ngoja tu nikawe nani? Mtumishi. Nisema hivi, sitaki masuala ya utumishi mimi. Utumishi labda niwe mzee miaka 50, 50, 60 huko. Lakini kijana niwe mtumishi. Unanielewa? Kijana tena kipindi ni kijana ambaye kidogo ni mchangamka kidogo. Haleluya. Haleluya. Na kuwaje mtumishi? Lakini angalia, niliporudia ile prophecy ambayo ilikuja kupitia mama, maisha yameendelea vizuri. Haleluya. Na hakuna jambo ambalo nimelipanga nikamwambia Mungu alafu halikwenda, yalienda yote. Mpaka leo hii yanaenda. Kwa nini? Naisikia sauti ya Mungu. Sasa ni hivyo hivyo watu wanaokosea mpaka kwenye uchumi. Yaani mtu amekaa kwenye engo moja ya uchumi muda mrefu. Angalia huyu mtu aliambiwa ishi hivi utafanikiwa, hakusikia. Nawaambia na nyinyi hapa, kila sauti ya Mungu inakuja kwako, Kwa njia ya maelekezo, fuata, utastawi. Narudia, utastawi. Lakini usipofuata ndio ile kiti kibovu unakuanguka. Bwana asifiwe sana. Naomba tuingie kwenye maombi sasa. Tuingie kwenye maombi. Nitaomba leo, na leo kuna watu wawili ambao ilikuwa niombee, mmoja wapo ni dada hapa na mama nani yule, mama yule mwingine yule mama yeye Marama ndio yeye. Na kwa nini naombea hawa wawili? Hata hawa huyu na pamoja na mwenzake pia, ile roho ya puuzaji pia wanayo. Huyu na mama Rama pia wanayo hiyo roho. Na hawa naombea kwa sababu gani? Hawa bado ni wachanga sana. Kwa sababu kwanza hawa ni Waislamu, ndio wameingia kwenye hii imani. Haleluya. Sisi wengine wote tunaelewa. Lakini pia Mungu atatusaidia. Wako wewe unayejua maisha yake, wewe unajua mfalme wa amani, unaijua familia yake. Bwana Yesu, ile roho aliyevikwa kwenye ulimwengu wa roho ili awe mpuuzaji, kuanzia sasa tunajiondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo ambavyo vimekufunga kuanzia sasa ninaviondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe Roho Mtakatifu, ninaomba ukaongoze fahamu zake, naomba ukaongoze hatua zake, asikosee hata moja, asikosee hata moja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, umesema ya kwamba nisipoongea yapo maanguko, lakini kama nikiongea nikayasema, watu wako hawezi kuanguka. Saa hii ya leo niko mbele za uso wako kwa ajili ya kijana, fungua fahamu zake, fungua fikra zake. Yesu, mpe kuelewa, mpe kuelewa, mpe Yesu kupima, kujua kipi kina uzito kwenye maisha yake. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili yetu wote watu wa huduma ya Kristo tulioko hapa Arusha, kule Mbeya, kule Mtwara, Dar es Salaam, kule Iringa, kule Himo, Dodoma, mikoa yote Mtwara, mikoa yote ya Tanzania, kule Singida, watu wote wa huduma ya Kristo walioko hapa Arusha na mikoani. Yesu, nakuomba sasa tuondolee roho ya kupuuza, tuondolee roho ya kupuuza Yesu. Muda mwingine ni maisha, muda mwingine ni mashauri ya watu wasiomjua Mungu, wametushauri vibaya. Muda mwingine hatujui, muda mwingine tumekosa kutambua. Yesu, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tuondolee ile roho ya kupuuza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Ninaomba nikushukuru. Haleluya.